Haleluya. Adamu kabla hajaumbwa na Mungu, Mungu alimwekea maandalizi, alimwandalia maandalizi. Adamu alipoumbwa, Mungu akampa kumiliki shamba la Edeni, alitunze na kulilima. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alipewa kazi ya kutunza shamba la Mungu. Lengo lake ni kwamba asihangaike. Paulo akaandika waraka kwa Wathesalonike, akasema, akawaagiza, akawaambia, wakati huo tulipokuwa na nyie huko, tuliwaagiza ya kwamba kila mmoja afanye nini? Afanye kazi. Naomba uendelee mstari wa 11. Usikie moja ya vitu ambavyo vilivyokuwa vikiendelea.
11 inasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe,
Ndio. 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 Hawana shughuli zao wenyewe, eh?
lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Oh, haleluya watu wa Mungu. Kumbe Tesalonike walikuwepo watu wameketi, kazi yao ni kujishughulisha na mambo ya wengine. Bwana tusaidie sana. Yaani kazi yao walikuwa wamekaa, hawana muda, hawajui kumekucha, hawajui kwamba tuko katika ulimwengu, viko vitu ambavyo tutakavyovibeba kwenye maisha yetu ambavyo vitakavyosababishwa na kazi. Haleluya, tuko pamoja? Wamekaa. Paulo akawaambia, ikiwa mmeketi bila kufanya kazi, maana yake ni nini? Maana yake haimpendezi Mungu, haipendezi Mungu, kwa sababu tafadhili yake asiyefanya kazi anaambiwa asile. Usipokula utamkosea Mungu. Tatengeneza sanamu, anza uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kutengeneza sanamu usipokula, maana huu mwili tuliouvaa usipolishwa utakufa. Maana yake utakufa. Usipofanya kazi, maana yake utakufa. Maana kwenye kazi ndiko kunakokuja baraka za Mungu. Maana yeye alisema atabariki kazi za mikono yetu. Hii inatufundisha nini leo, ndugu zangu? Ni wajibu wetu wanadamu kama kanisa kufanya kazi. Hii kazi iliyozungumzwa mahali hapa ni kazi hizi ambazo kila mmoja mahali hapa hanayo anayoifanya. Hii kazi iliyozungumzwa mahali hapa ni ile ambayo unaifanya, ikiwa ni ya kufua ndiyo hiyo, ikiwa ni ya kulima ndiyo hiyo, ikiwa ni ya ubodaboda ndiyo hiyo, ikiwa ni ya kuendesha gari ndiyo hiyo. Ndiyo kazi ambayo Paulo alimaanisha mahali hapa, ambayo hata Adamu alipewa na Mungu. Sasa ikiwa Adamu alifanya kazi, mimi na wewe je? Ikiwa baba mchungaji anafanya kazi, mimi na wewe fanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya maisha ndiyo ambayo yanayotutesa hata leo. Mahali tulipo tumeketi, tumerizika, tutaki kufanya kazi, lakini tunataka tubarikiwe. Utabarikiwaje ufanye kazi? Biblia inasema, maana twasikia huko kwenu wako watu waliokaa kazi yao ni kujishughulisha na mambo ya wengine. Yaani wenzako wanakwenda kazini, wewe unaanza kutenga sanamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wenzako wanajituma, wewe huna muda wa kujituma. Wenzako wanajitoa, wewe hauna muda wa kujitoa. Lakini umesubiri kuanza vikao.
Katika madhabahu tunatakiwa tukafanye kazi. Haya mambo yameleta shida kwenye familia zetu. Mtu hataki kufanya kazi, anataka kula. Akiambiwa anapiga simu nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Biblia inasema asiyefanya kazi asifanyaje? Sio baba, sio mama. Maana mtu akinyimwa chakula anapeleka ripoti, anasema baba ameninyima chakula. Sema Mungu ameninyima chakula, maana ndiye aliyesema asiyefanya kazi na asile. Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Ndugu yangu, hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Hacha kupoteza muda. Umekaa. Nimekuletea ujumbe mfupi sana. Maana ziko baraka nyingi katika kufanya kazi. Na kilichotutesa katika ulimwengu wa leo ni tabia ya kutokujituma. Tumekuwa ni wavivu. Mkono wenye bidii, Biblia inasema utatajirika. Haleluya. Mkono wa mwenye bidii utatajirika. Mkono wa mtu ambaye asiyejali, yeye muda wote anajishughulisha, huyo hawezi kuwa maskini. Lakini wako watu wameingia kwenye dhambi kwa sababu hawataki kufanya kazi. Wako watu wanataka wale mema ya nchi, lakini hawataki kutii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanataka wasione baraka, lakini hawataki kujituma. Kama kanisa ni lazima tusifananishwe na watu wa Thesalonike. Maana walikaa wakakaa, watu wanachakalika, wao ni genge, ni story, lakini ni story, wanaangalia muda, saa 8 imeenea, twende nyumbani. Haya ni matamko ya Mungu. Haya ni matamko ya Mungu, lazima yaheshimiwe. Maana usipofanya kazi utautesa huo mwili. Katika kazi ndio kunakuja mapato ya kutufanya sisi kula, kuvaa. Biblia inasema tukiwa na chakula na nguo tutaishi katika vitu hivyo. Vitu hivyo haviwezi kupatikana bila usipofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kutamani upendeze usipofanya kazi. Hauwezi ukapata kipato kikubwa ukaja kumtolea Mungu sadaka usipofanya kazi. Na unapofanya kazi, sorry, naomba mtu mmoja anisaidie hapa. Na unapofanya kazi lazima Mungu akubariki. Lazima Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wako watumishi hawataki kujituma hata kwenye kazi ya Mungu, lakini wanataka wabarikiwe na Mungu. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? Wako watumishi wanaojitesa usiku na mchana, wanakesha wakiomba kwa ajili ya Mungu afanye mabadiliko ndani ya madhabahu. Hao ndio wanaostahili kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kanisa kama hili limefikia mahala, wako watu walijituma, yako maono yaliketi. Hayo maono hayakuketi tu bila kushirikiana na kufanya nini? Kazi. Wako mpaka wachungaji wanaingia na wenyewe pamoja na washiriki, wanaungana, wanafanya kazi bila kuangalia cheo walicho nacho, kwa sababu imeandikwa. Ukimwona mchungaji anafanya kazi, usifikiri ameamua tu yeye kama yeye, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo anaambia Thesalonike, mwenyewe amefanya kazi ya Mungu, ametembea miji na miji, lakini alifanya kazi. Haleluya.
Amen.
Paulo alisema mimi pamoja na kwamba ninamtumikia Mungu anayenibariki, anayewafungua watu, lakini ni wajibu wangu mimi kufanya kazi.
Amen.
Alikuwa mshonaji mzuri wa maturubali.
Na lengo lake lilikuwa apate riziki, kwa sababu baada ya injili kuna maisha yanaendelea. Mtoto anapoomba ada ya shule, huwezi kumpelekea habari za Yesu, anasema kwamba eti twende mbinguni. Haleluya. Mtoto anapoomba ada ya shule, hauna habari za kumpelekea Mathayo Mtakatifu, anasema twendeni huku tukafanye namna hii. Anahitaji apewe nini? Fedha. Fedha inatoka wapi? Kwenye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, naomba upigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tukiwa ndani ya Yesu tufanye.